Yes, bana, story ni mingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea kutokea kila kona kuhusiana na kurudiana kwa Harmonize pamoja na Kajala. Of course tunafahamu kwamba hawa wawili walikuwa katika penzi zito siku kadhaa ama miezi kadhaa nyuma, na kutokuwa na maelewano mazuri, vitu kama hivyo, stories zikawa mingi pale. Harmonize kuhusishwa kutaka kumtaka mtoto wa Kajala ambaye ni Paula na vitu kama hivyo, na mambo yakawa mengi pale, so ikapelekea kuweza kutengana wawili hawa. Lakini hivi karibuni ndani ya siku mbili tatu hizi Harmonize ameonekana bwana kutoshindwa kuvumilia hii hali, kutoshindwa kuwa sawa, of course, kwa sababu amekuwa akimpenda sana Kajala na alifanikiwa mpaka kumwimbia mpaka wimbo ambao unaitwa Mtaje, na humo ndani aliweza kumsifia na kusema vitu vingi kuhusiana na yeye. So moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho Harmonize ameweza kukifanya na ameweza kuteka vichwa vya habari wiki hii nzima mara baada ya kuonekana akimlilia Kajala na kutaka warudiane na vitu kama hizo. So kwa mara ya kwanza Kajala na yeye ameweza kufunguka na kusema mengi sana kuhusiana na Harmonize, na nikaona sio mbaya niweze kusogezea na niweze kucheki na kukaa kijanja kabisa, kwa sababu hii ni Bongo Trend TV, kwa maana hii ndio channel pekee ambayo unakuwa unajipatia habari zote za magossip ama nini. Kwa hiyo Kajala kupitia moja ya interview ambayo aliweza kufanya alipoweza kuulizwa swali na mwandishi wa habari kuhusiana na Harmonize kutaka kuomba kurudiana na yeye na vitu kama hivyo, maahadi mengi, Kajala aliweza kufunguka na kusema kwamba Harmonize ni mmoja kati ya vijana wazuri sana na alikuwa na mapenzi na yeye kwa wakati huo, na alitokea kumpenda sana kwa sababu aliweza kumuonesha mapenzi ya dhati, aliweza kumkea na vitu kama hivyo, kumpatia kile ambacho anataka na kumuonesha mapenzi ya dhati. Lakini kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea, basi kiliweza kusababisha wao waweze kutengana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akaweza kusema kwamba swala la kuomba msamaha kuna vitu viwili, kukubaliwa ama kukataliwa. So tuendelee kusubiri kwa kile ambacho ataweza kukiamua, kwa sababu muda bado, na yeye ni binadamu, ana moyo pia, na hakuna kitu ambacho hakisamehewi. Mungu anasamehe 7 mara 70, huenda ikawa dodo likamdondokea naye Harmonize na kuweza kusamehewa. So ni maneno ya Kajala hayo ambayo nimeyanukuu kwako na kuweza kukusogezea mwana Bongo Trend na uweze kukaa kijanja zaidi. So tuendelee kusubiri kwa sababu Kajala mwenyewe pia naye ameweza kusema kwamba anaweza akafanya maamuzi yoyote, kwa sababu katika swala zima la kuomba msamaha viko vitu viwili, kukubaliwa ama kukataliwa. So tuendelee kusubiri kuhusiana na hiki ambacho Kajala ameweza kutusarua hapa, na mimi nimeweza kukusarua kama mwana Bongo Trend TV, ukiwa kama mwanafamilia. Lakini pia nikushukuru kwa ambao ulikuwa ukinisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwa ambaye bado hujasubscribe, your time is now. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote kupitia Bongo Tanzania.